Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida leo katika darasa letu la kitengo cha mawasiliano yani IT, tunafundisha jinsi gani njia rahisi ya kufungua kompyuta desktop. Leo tuna kompyuta aina ya HP, tunakuelekeza jinsi gani ya kufungua kama hivyo unavyoona, unafungua cover kwa kulisukuma. Baada ya hapo, hatua inayofuata unafungua mlango. Angalia huo mlango unaufungua kwa mbele, unautoa, yani unautoa kwenye mkanda. Baada ya hapo, hatua inayofuata naam, unalegeza ili upate kitu kinachoitwa hard disk, yani hard disk iko ndani kabisa kama unavyoiona hiyo hapo ndo hard disk. Hard disk unalegeza lock, imeshikwa na lock kama unavyoona hizo pembeni ni lock. Ni lock hapo hapo inasukumwa naam, tayari hard disk ishatolewa. Baada ya hapo kinachofuata, baada ya kusukuma hizo hard disk, kinachofuata hapo ni naam, unalegeza lock katika ndani ya kompyuta kuna lock. Maana lengo hapo tunataka tukutane na kitu kinaitwa motherboard, yani ndo circuit ya hiyo kompyuta. Naam, IT wetu hapo amerudisha kwa nyuma kidogo, ameshatoa lock inayoshikilia diski na mlango. Baada ya hapo anaigeuza nyuma, anaigeuza. Lengo hapo hiyo hapo tuko katika hii inaitwa aliyoishika inaitwa heat sink. Heat sink ambayo yenyewe kazi yake ni kupoza processor ya kompyuta. Naam, nadhani tunaelekea kufungua nati zilizopo katika motherboard. Zimefunguliwa zote nati zilizopo katika motherboard. Naam, hapo imetolewa hii inaitwa RAM ya kompyuta. Hii inaitwa ni random access memory ambayo inatunza kompyuta. Naam, zinafunguliwa nati.
Let's go. Let's do this.
Zinafunguliwa nati.
Na wenyewe watakuwa wanapangika wakitengeneza vitu ambavyo shelf hasa ili waweze kutengeneza.
Inaenda taratibu sana. Naam, hapo inafunguliwa heat sink ambayo ndio inashikilia processor ya kompyuta.
Wanafanya kazi kwa kushirikiana.
Inafunguliwa heat sink hiyo, inafunguliwa heat sink.
Wanafanya kazi kwa Anaangalia utendaji wa kazi na utendaji. Yes, kazi yake ni kuangalia utendaji wa kazi.
Yani maana hii inatakiwa mpaka imalize.
Hii sijakata hata sehemu.